Hello viewers, welcome back to my channel. Welcome back to my channel, my viewers. I love you, I appreciate you. Thank you for comments, thank you for likes, thank you for sharing my video. Thank you for visiting me again in our channel. Welcome back to my channel. Don't forget to subscribe, to share, to comment, to like. We need your likes, we need your comments, we need your sub, we need you to subscribe our channel so that our channel can grow up. This is our KROILER, which will be 2 months on 18th May. On 18th May, they will be 2 months of age. Yes, good morning, good afternoon, good evening. I greet you all wherever you are according to the time of location. Thank you, thank you, thank you, thank you again. Today, as you can see, we are teaching them to eat green grasses with the vegetables. So you can see they are just trying. They are not much used to eat these green vegetables. Now they are surprising others. They don't even have time. What we have decided to do, to not to give them food. We didn't give them food. We want to give them this grass first. They have to eat grasses because they have grown now. They have to eat grasses, so that we have decided to remove food for now so that they can eat grass too. And you can see some of them, just a few of them, they are trying to eat grasses, but many of them, they don't have time for that. I'm telling you, you can see others, they are close to the vegetable, but they are not eating. They are just wondering their fellows what they are doing. So they are trying to eat. It is a new food to them. So we have to teach them. Sometimes these vegetables helps people, helps us to minimize the food that we will be given them to eat. Kwa hiyo ukiwapa hii majani na wakizoea, inakusaidia wewe kupunguza hata gharama za chakula, kwa sababu ukilimalima mamichicha mengi, machainizi mengi, alafu ukawapatia, unaweza ukawapa asubuhi, alafu chakula ukaja ukawapa mchana. Na usisahau kwamba hizi mboga mboga zinawasaidia sana kuku kuwajenga, lakini pia kwa wanaotaga zinakupa kiini kile kilicho bora kabisa cha yai. Kwa hiyo nimewawekea tu hizo fungu tatu for the starting. Kuna mtu aliwahi kuniuliza kwamba hawa KROILER wanaanza kula majani wakiwa na umri gani? My friend, unatakiwa uwatichi. Usipowatichi wanaweza kukaa hata miezi 7 hawajala mboga. Na kama wale ambao unawafugia ndani, wale unaowafugia nje wenyewe watakuwa wana circulate circulate huko kuzunguka kutafuta nini? Mboga mboga. Na ukiwatoa nje sasa, wakishajua haya ni majani, ukiwatoa nje nyumbani kwako patakuwa pamesafishwa wakati wote bila jembe, kwa sababu wanashambulia kila unachokiweka pale cha kijani ambacho kinaliwa. Na wako very selective hawa, hawali kila jani, wanakula majani ambayo wao wanajua haya ni salama kwao. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ni wanafungiwa ndani, ni lazima wewe ndo uwafundishe kula majani. Kwa hiyo hapa ndo darasa linaanza la wao kula majani. Wana 7, yes, wana 7 weeks sasa. Wamebakiza wiki moja tu kutimiza miezi 2. Kwa hiyo ndo tumeanza sasa kuwapa majani kama unavyoona, they are trying. Ingawa sio wote, wengi wapo huku. Wacha nikuonyeshe. Unaona wengi wapo huku. Wametulia tu wanasubiri vyombo vya chakula. They are waiting feeders. They don't know about vegetables.
And they don't have time with the vegetables. They are just sitting here waiting for the feeders. You can see. Unaweza kuwaona wote hawa hawana muda kabisa na mboga ile, wamekaa pembeni kabisa, wanasubiri tu chakula kiwekwe. Na sisi hatutaweka chakula hapa mpaka saa 4. We will not give them food till 10 p.m., 10 a.m. Then we will provide them food. But for now we will not give them food. Let them learn to eat these green vegetables. They have 7 weeks now. One week left to be 2 months. So hawana mpango kabisa. Unaweza ukawaona wametulia kabisa. Kwa hiyo kuku wako wanaanza kula majani, wale unaowafungia ni wewe sasa ndio utakaoamua. Unawarushia majani siku moja moja hivyo, unapita unalifuatilia lile jani kuona kama je wamekula. Hivyo wakishafika mwezi mmoja na kitu unaanza kuwafundisha kula majani. Majani yanasaidia sana, na hao wanakula mpaka majani ya mgomba. Kwa hiyo hata ukikata matawi matatu ya jani la mgomba ukawapa, wana concentrate nalo, wanakula mpaka wanamaliza, wanakula mpaka mti wa mgomba hao, wanafyonza maji yote. Kwa hiyo ni wewe tu kuamua kuwafundisha. Mimi sasa hapa ndo nimeanza kuwafundisha na I'm happy kwa sababu unaona wamejaa kwenye zile mboga mboga, ingawa ni wachache ukikompea na ambao hawana time, lakini waliopo pale wanakula. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa nimeshajibu swali lako, ni wewe kuwafundisha kuku wako kula majani na inawezekana. Thank you. I love you all. Don't forget to subscribe, to share, to comment. Yes. Welcome back to my channel. This is Testimony Kuku TV. Love you. Ciao.